Siku hizi Tanzania hata mtu ukifanikiwa ni tatizo. Mafanikio siku hizi kwenye nchi yetu hii imekuwa ni shida, ni tatizo yani. Watanzania hawatakiani mafanikio. Mimi nasema tu ukweli, nasema kabisa ukweli, Watanzania hawatakiani mafanikio, hawatakiani kufanikiwa kabisa. Naona huko kuna baadhi ya matamko yanaendelea huko mtandaoni huko, kuna mengine yako sahihi, mengine ni watu hawatakiani kufanikiwa. Kwa nini? Hmm? Hmm? Sikatai, kuna matamko kweli yana usahihi ya kutakia nchi yetu amani, si ndio? Kila mtu anataka amani katika hii nchi. Leo hii hata tumekaa hapo tunasali, si ndio? Kwa sababu kuna utulivu, kuna amani ipo. Lakini hata kama kuna amani ambayo tunaitafuta, sio kwa kuchocheana, sio unampiga mwenzako shoti, unamchonganisha mwenzako na serikali, chonganisha dini hii na dini hii. Mashoti ya nini? Mashoti shoti haya ya nini? Jamani, watu mpendane. Bwana asifiwe sana. Unajua dini ya kwanza iliyoanza duniani ilianza dini hii ya Uyahudi hii. Ilianza Uyahudi, watoto wa Israeli, mtoto wa Yakobo anaitwa Yuda. Baada ya wana wengine wale kutawanyika, ndio Yuda akaanzisha hii imani hii inaitwa Yudea, imani ya Kiyudea au Uyahudi, Jewish. Mpaka leo ipo, ingawa ndo haina nguvu. Baada ya hapo wakaja Wakristo, Christian, Jesus, akaja Yesu na akaleta hii imani. Baada ya hapo akaja Muslim, Waislamu hao wakaja na wenyewe. Baada ya hapo na wengine Scientology wakaingia hapo, sijui Rastafari wakaingia hapo. Mtu aliyekutangulia kiimani, kuwa na uhakika kuna vitu pia atakuzidi. Narudia tena, mtu akikutangulia kiimani kuna vitu atakuzidi, hata tu kiumri. Aliyezaliwa mwaka 80 na aliyezaliwa mwaka 90, kuna vitu wa 80 anavijua vingi kuliko wa 90. Aliyezaliwa mwaka 60 na ambaye amezaliwa mwaka 70, kuna vitu hawa wanapishana. Kuna vitu huyo wa mwaka 60 anavijua vingi kwa sababu ameona, hata kama hajafanikiwa, lakini kwa umri wake tu kuna vitu anavifahamu. Hata pia madhehebu yetu haya, lile ambalo limekuwa la kwanza, kuna vitu wanajua vingi. Sasa imekuwa nongwa, imekuwa nongwa. Hii ni amani gani tunaiongea hapa? Bwana asifiwe sana. Nimeona jana, hata leo, juzi, nimeona watu wanampiga mtu shoti mwenzao, wanampiga mtu kisa ameongelea nini? Yaani ameongelea, yani ametoa maoni yake. Mi nasema Tanzania tunataka nini? Amani, lakini tusipigane shoti, tusichonganishane. Sisemi watu wote, ila kuna baadhi ya watu fulani wanapigana shoti, badala ya watoe kauli za kuungana, kuunganishana, wanatiana mashoti haya. Ukiondoa hata mambo ya dini, njoo tu hata kwenye mitaa yetu hii, fanikiwa kidogo tu ni tatizo. Watu wanataka wafanane. Kumbe mtu akifanikiwa kidogo, hiyo ndo rahisi na wewe kufanyaje kukuinua pale ulipo. Hata siku una shida ukaenda pale kwa yule ambaye amefanikiwa ukamuomba, anaweza akakusaidia. Hata kama asipokusaidia wewe, basi hata kesho yake mtoto wako au rafiki yako. Ndio maisha hayo. Kila anayefanikiwa, hayo mafanikio mtu hali mwenyewe hata siku moja. Hata uwe na hela kiasi gani, hutazila mwenyewe. Utasema leo nijenge nyumba, utaita fundi. Umeona eh? Naye amekula hapo. Huyu fundi ataita mama ntilie, naye amekula hapo. Umeona? Nitaweka umeme, lazima, yani huli mwenyewe. Sasa ukiangalia ukiwa na macho hayo, huna haja Ya kuanza kuleta habari za uchonganishi. Na mimi nasema kama mtumishi wa kanisa la Huduma ya Kristo, nasema kabisa tuitakie nchi yetu nini? Amani. Tuache lugha za kuchonganishana, tuache lugha za kuchonganishana, tusichonganishane. Kuna misingi mitatu ya mafanikio, hii hapa hii: unabii, elimu, nguvu. Mtu yoyote ambaye anafikiria kufanikiwa kwenye ndoa, familia, jamii, taifa, lazima haya matatu haya, unabii au unabii na utabiri, elimu na nguvu. Hii vitatu hivi lazima, lazima. Kila aliyefanikiwa, kila mwenye pesa ilianzia kwenye unabii. Kama si unabii, kwenye elimu. Kama si elimu, nguvu, power, nguvu. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa matatu haya, hakuna, lazima yawepo haya. Ndio maana pia kuna mengine mimi sikuombei na kufundisha na kupa tu elimu hapa. Kuna mengine sikupi elimu, nakupa tu nabii, wewe kaishi hivi basi. Mengine sikupi unabii na kuunganisha na mtu fulani, hebu ungana na huyu hapa, au nenda mahali fulani. Na nisikia vizuri, mafanikio yako hapo. Sasa leo nataka tushughulikie hiki hapa, kifungo cha elimu. Hii ya pili, kifungo cha elimu. Kila kitu kina elimu yake, kila kitu. Mafanikio yana elimu yake. Ukinunua hata simu yako, ni Samsung, ni iPhone, ni Itel, simu yoyote, unapewa na nini? Na kijitabu chake. Kile kijitabu kinakufundisha jinsi ya kuitumia ili ufanikiwe katika mawasiliano, si ndio hivyo? Kwa hiyo hata maisha yana elimu yake, ndoa ina elimu yake, ndoa ina elimu yake, familia ina elimu, malezi ya watoto kuna elimu yake, jamii pia ina elimu yake. Hakuna ambacho kina elimu. Ndio maana mojawapo kati ya mafarakano kwenye ndoa, chunguza tu, ukosefu wa nini? Wa elimu. Ukosefu wa elimu. Baba ana elimu ya ndoa, mama hana elimu. Short, short. Mama ana elimu ya ndoa, baba hana elimu. Short. Alafu mojawapo ya matokeo ya elimu au ya mtu asiyekuwa na elimu anakuwa na giza. Ndio maana hata mtu umpende kiasi gani, kama ni mjinga huwezi kuishi naye, kwa sababu ni sheria ya asili. Nuru na giza havikai pamoja hata siku moja, hata siku moja. Wenda kaolewe na mume ambaye hana akili, mjinga, utaona hamtakaa hapo ndani, utaondoka tu, hata umpendeje, utaondoka tu, utavumilia, utaishia tu. Nenda kaoe mwanamke mjinga hana akili, utaona tu, utavumilia, utaishia tu, kwa sababu nuru na giza havikai pamoja. Unanielewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye hajui kutumia hii mixer hapo, akiigusa anaunguza, si ndio? Anaunguza. Mtu ambaye hajui kutumia simu yako, ukimpa anajikuta amepigia watu kila mtu huko, si ndio? Kwa sababu hajui. Mtu ambaye hana elimu ya ndoa atajikuta tu anaharibu ndoa. Mtu ambaye hana elimu ya jamii anaharibu jamii. Ndio maana nimeongea hapa kama kuna baadhi ya viongozi hawana hizi elimu za kijamii hizi, wao wanaongea kana kwamba ni kupata umaarufu, kwamba sasa hii ndio fursa nijulikane, watu wanijue, lakini kumbe wanatia shoti jamii, wanaharibu jamii hizi. Bwana asifiwe sana. Hebu soma kitabu cha Methali 4 mstari wa 11 hadi wa 13.
Nimekufundisha katika njia ya hekima,
Nimekufundisha katika njia ya hekima. Hapa tunaangalia asili ya elimu au elimu maana yake ni nini kwa mujibu wa Biblia. Anasema nimekufundisha kwenye njia ya hekima. Ehe.
nimekuongoza katika mapito ya unyofu, uendapo hatua zako hazitadhihikika.
Ndiyo, hazitadhihikika. Kudhihikika maana yake ni kupinda au kuharibika. Ehe.
Wala Ukipiga mbio hutajikwaa.
Ukikimbia hautajikwaa. Ehe.
Mkamate sana elimu,
Kwa sababu endelea.
Mkamate sana usimwache aende zake.
Mkamate sana elimu, usimwache ende zake,
Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Maana yeye ni uzima wako. Huu mstari wa mama wanaopenda kuusoma kwenye nani, kwenye nini, mahafali ya watoto ndio wanasoma, lakini wakati huu mstari ni wa kwenu wote, mama na mwanao, unawahusu wote wawili, baba na mwanao unawahusu wote wawili, kwamba anasema ukitaka kuwa na uzima sio uombe. Anasemaje hapo? Mshike nani? Elimu. Nataka kuwa na uzima kwenye ndoa yangu, mimi nishike elimu ya ndoa. Siku hizi watu wanaoana kihovyohovyo, hamna semina ya ndoa, hakuna semina ya ndoa, watu wakafundishwa ndoa kwamba ndoa ina nini, ina vitu gani huko ndani, kuna shida gani. Watu hawafundishi mtu anafungafunga tu. Na siku hizi kuna lugha ya mtaani, njoo tuishi. Hakuna semina ya ndoa, hakuna elimu ya ndoa, mtu afundishwi. Kampenda mtu anaona hapa nikisema itakuwa mambo nyingi sana. Ah, njoo tuishi. Baada ya hapo unazisikia shoti huko zikiendelea huko tis, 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 tis. Nanisikia vizuri? Mtu kabisa anaajiri mtu kwenye kampuni au kwenye duka au biashara yake, hajui elimu ya huyu mtu ya kuuza duka, hajui. Ah, huyu ndiye ndugu yangu huyu, nimweke tu. Muda sio mrefu duka limefanyaje? Limekufa. Kwa sababu gani? Huyu mtu hana elimu ya nini? Ya kuuza duka. Umfundishe kwanza ndo umpe. Ndio maana hata pia kazi hivi watu wasipeane kindugu ndugu, kwani hata baadhi ya changamoto za nchi yetu ni nini? Watu wanapeana nafasi kwa namna ya kujuana, urafiki na undugu, si ndio? Si kwamba ndugu asipewe nafasi, apewe, lakini awe na nini? Awe na elimu ya ile. Hata juzi hapa nikasikia Nongwa ya wanampiga Nongwa mtoto na nini wa rais yule. Kwani hata mimi nikiwa rais leo hii mwanangu ana elimu, sinampa kazi? Eh, nampa. Watu waache Nongwa. Yaani mimi leo hii hapa niwe rais, alafu mwanangu ana elimu, yaani ana elimu ya wizara ya elimu, sinampa tena? Akiwa mwanangu si ndio vizuri, nitamkemea vizuri. Nafasi kampa mwanaye. Sasa umeona Nongwa hizo, watu hawatakiani. Hebu nikuulize na wewe hapa, hebu Sayoni wewe na wewe itakuwaje? Sivyo hivyo? Sivyo hivyo? Lakini watu watakiani. Sisemi kwamba ndugu wasipeane nafasi, wapeane, lakini kuwe na nini na sifa ya nini ya elimu. Naomba niongeze na kwenye ndoa hapa. Sifa ya kwanza ya kuoa na kuolewa ni elimu. Elimu. Kabla hujaenda kumchumbia huyo binti, kabla hujaenda kuolewa na huyo bwana handsome na huyo binti beautiful, kabla hujaenda pale, usivutwe na beautiful na uhandsome wa mtu. Hapo kichwani ameweka nini? Hapo kichwani kwake kuna nini? Kama kuna takataka, utaona tu, utaona tu. Ah, Mungu atambadilisha sawa, utaelewa saa mambo ikiamka. Oh, nawaambieni, nawaambia ukweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka uzima ni elimu, lakini pia elimu inazaa nini? Baraka, kibali, kibali. Ndio maana kuna baadhi ya dini hawaruhusu talaka, hawana elimu, hawana elimu. Lakini mtu ambaye ameelimika, kuna scenario anaangalia, kuna hali anaziangalia. Zipi? Za kifo, viashiria vya kifo, viashiria vya mauti. Ukiviona tu vinaanza kutokea, jiandae, jiandae.
Bwana asifiwe sana. Mtumishi huyu anahamasisha watu wa divorce. Mimi sihamasishi mtu wa divorce, ila ni elimu ya ndoa. Ikifikia mahali sasa mtu anakushikia kisu, amekutishia leo na kisu, kesho anatoboa kweli. Ukiona kabisa mahali mume amekainua panga hivi alafu amekukosa, kesho hata kukosa. Mahali amefikia ameinua stuli, amerusha pa ukakwepa, kesho atakuvizia umelala, atakupigia hapo ndani ufe. Sasa hizi ni elimu, hupaswi. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mengine siyaongei ya taifa, acha tunaongee tu hapa, sawa eh? Niongee tu hapa huku kwenye level yetu huku, level yetu hapa hivi. Kuna vitu pia hapa ningeongea, lakini acha nisiongee kwa sababu ya mazingira ya sasa, ila ningeongea hapa kwamba hapa tulipo leo hii kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hiki kitu kinaitwa elimu hiki. Tokeo la kwanza la mtu asiyekuwa na elimu ni nini? Ni giza, yaani ujinga. Okay, acha niache hapo. Ukiwa na elimu ya Mungu kuna vitu okay, si niseme hii kitu au ndo ile sasa watu level za kielimu ziko chini. Unajua kuna baadhi ya vitu unaweza kabisa ukavifundisha hapa kwa sababu ya uelewa wa baadhi ya watu, tena hasa nafikiri hasa kwenye YouTube hapa kidogo mnaelewa kidogo kidogo mna understanding. Hivi unajua kuna vitu ni dhambi, alafu kuna vitu sio dhambi. Hivi unajua kuna baadhi ya vitu wewe unajua ni dhambi, lakini ukija ku deep down, yani ukija kuchimba chini utagundua havina dhambi hivyo vitu. Kuna vitu ni vibaya, si ndio? Kwa sababu aliyekuaminisha ni vibaya, anakufunga macho ili achukue kitu fulani. Na nisikia vizuri eh? Kuna kitu anakitaka, kwa hiyo inabidi kwanza akuaminishe, akufunge macho, akupige upofu kwamba kitu hiki ni kibaya, lakini ukiuhalisia sio, hakina ubaya. Bwana asifiwe sana. Haya, ongea, hatuna shida. Tokeo la kwanza la mtu asiyekuwa na elimu ni giza. La pili, upumbavu. Upumbavu unaamka. Hebu tuongee tu mfano tu mzuri. Mmegombana na rais wenu huko, si ndio? Miundombinu ina shida gani? Iliyogombana ni miundombinu au ni wewe na rais wako? Si nyewe wenyewe? Si mnasolve huko huko wenyewe? Hizi taa za barabarani zinakosa. Mnaelewa vizuri eh? Juzi nikasikia ripoti ya nimesikia sio ripoti, ni kama utafiti wa ndugu mmoja wa ulinzi akasema hivi, waandamanaji wana mpango wa kuchoma nini hivi minara ya simu hii yote nchi nzima waipige moto. Hivi ni akili kweli hiyo? Ni akili kweli hiyo? Ndio upumbavu za wenyewe huu sasa. Lakini pia wazuie nini hospitali hizi watu wasitibiwe, halafu hey, yani waende pale wapige baunda kwamba hakuna ili nini serikali ipate nini shoti za kimataifa. Sasa mambo gani hayo? Hata mkiandamana labda ukapigwa risasi ukaumia, si utakimbilia pale wakutibu? Ala, mkizuia sasa, si umekufa? Haya, mchome nini hizi hii minara ya simu hii, mpige yote moto. Sasa hapo unajua kubomoa ni rahisi eh? Kujenga, kubomoa ni rahisi sana, kujenga hata kama una hela, kuna muda tu. Wale ambao mmejenga nyumba mnajua hata uwe na hela kiasi gani, muda wa kujenga nyumba kama ni miezi 3 lazima ifike, ile ile lazima ifike. Kwa hiyo hata kama hii minara yote ikichomwa, kuja kuijenga ni muda, ni time, narudi gizani. Kwani watu bwana asifiwe sana. Ni vile tu mazingira ya leo. Mimi ningefundisha vizuri, sema tu na mimi pia nina nini na wasiwasi Kwa sababu tuna jamii ambayo iko wapi? Gizani na ujinga, yaani ujinga mwingi na nini? Na upumbavu. Maana kuna vitu hapa kabisa kabisa hapa ningeviongea vizuri kabisa na vingesaidia, ila mazingira ya ujinga yako mengi, mazingira ya upumbavu yako nini mengi, kwa sababu nafuu mjinga siku akitambua anafanyaje? Mpumbavu hata akijua huwaga haelimi, yani hataki, ni mpuuzaji, kwamba amejua ukweli ni huu na anapuuza, anaendelea, mpumbavu huyu. Alafu cha mwisho mateso. Mateso ni matokeo ya nini? Ya kutokuwa na nini? Na elimu. Mateso. Hata wewe pia ukiona hapa sasa hivi kuna mateso unapitia, kuna kaujinga unako, kuna kaujinga unako, au kuna mtu amekuingizia kaujinga. Narudia tena, hata wewe ukiona kuna mahali unateseka sana, sawa, ujue kuna kaujinga au kaupumbavu kameingia, kameingia. Aidha unako mwenyewe unakafanya, unaambiwa usikii, unaambiwa usikii. Sawa sawa na mtu ambaye ni mlevi, nakwambia wewe, achana, achana na pombe. Pombe inaua nini? Inaua figo. Pombe inaleta kansa ya damu. Pombe hiyo kweli ndio utakunywa, utakuwa stimulated, utakuwa na steam kweli, lakini kuna umri ukifika, damu lazima ikatae tu, inazaa kansa. Seli hizi zinakufa hizi, seli hai nyeupe zinakufa hizi, unazaa kansa. Usivute sigara. Mtu anavuta sigara, unaua nini? Mapafu haya yanaungua, lakini mtu asikii. Sawa, kuna mtu kabisa yeye tayari amekuwa addicted, sawa eh? Kwepa mazingira yale sasa, kwepa ya kwepe, ndio njia ya kuacha. Kwepa marafiki, kwepa mazingira, kwepa ikibidi hata mtaa, kwepa kwa afya yako. Leo nimepigwa simu hapa, mama mmoja ana miaka anakufa unapoongea leo hii, yuko mzimuni, anakufa sasa hivi, ndio unapoongea hapa. Lakini njoo angalia, kaangalia, damu yote imeharibika, ni usaha tu, usaha tu, ni usaha tu, unamiminika tu. Amepata fangasi ya hii ya koo huku kote huku tayari kumeoza huku, koo lote limeoza hivi, akiongea hapa mkai hapa. Lakini njoo angalia, ndio hawa sisi tunawaambia hivi, tuacheni, vikwepeni. Na nisikie vizuri, ndio watu waelewi, watu waelewi. Mtumishi, nimeacha pombe, alafu ukiwa mwenyewe mtaani huko unagonga pombe, si ujinga huo? Ndio upumbavu wenyewe ndio tunaongea hapa. Ndio mnisamehe tu, samehe tu, sababu na watoto wengi hapa, mtu anavizia hani eti sionekana mtumishi. Ni kwa faida yako, sio yangu mimi, faida yako. Hizo figo ni zako, sio zangu, zako. Haya maini ni yako, sio yangu, ni yako mwenyewe. Utatesa familia. Ah, mimi naongea kwa sababu wakati mwingine nakasirika, nakasirika na kuazika kabisa, nakasirika na kuazika. Wewe kila siku nakuimbia tu, mwaka wa nne huu nakuimbia tu hata pombe, mwaka wa nne unakuimbia tu acha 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 acha, nakuimbia pombe. Si bora hata huyu ambaye ndo mara ya kwanza mara ya kwanza ameingia hapa, wewe mwaka wa nne nakuimbia tu acha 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 acha. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ndo nawaambia hapo kwamba hivi vitu vitatu hivi vinazaa nini? Vinazaa kifo. Kifo kinakuja hapa. Acha kuwaambia, acha kuongea mambo yako ya ndoa kwa majirani. Wewe unaongea, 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 unaongea mambo yako ya ndoa usiyatoe, kwa sababu hao unaowaambia hujui wanakuanzia nini. Usitoe huko. Wewe unaongea tu, unaongea tu ujinga ujinga tu, baadaye wanakutandika huko. Mtumishi ana hasira, sina hasira. Mimi nafundisha tu, sina hasira. Ndio. Oh, haya. Mwingine ameingia kiapo, ameingia kiapo na serikali, na mojawapo ya viapo vile vya serikali wanapa hivi, nitaenda siri za nchi. Wewe unakuja mtandaoni huku unazitoa, Unazitoa kabisa tena, ndo umaarufu wenyewe sasa, unazimwaga unazimwaga. Basi haya mwaga, lakini basi usitaje watu. Unanielewa vizuri eh? Unasema, unaambia mtu, watu wasikii. Baada ya hapo death, kifo kinazaliwa, kinazaliwa hapo. Unafungua biashara, nakwambia hivi, biashara yako usiweke watu hapo kwenye biashara, maana kila mtu ana roho yake. Utafunga, utafunga, utafunga hapo, fanya mwenyewe. Ah, mtu anaweka watu hapo, unategemea nini? Ina collapse. Nanisikia vizuri eh? Nisikilize, mimi ni mtumishi wa Mungu, si ndio eh? Hivi mshawahi kuona na roro na watu mtaani hivi? Mshawahi kuona? Natembea na watu mtaani tunaongea haya ndio eh, mmeniona? Kwa sababu gani? Natunza utumishi wangu. Kuna uharibifu ndani ya watu uliokuwa nao karibu, upo, upo. Hunikuti mimi, si kwamba nachukia watu, hapana, hapana, ila nina elimu ya utumishi ulivyo. Kuna maeneo sio dhambi nikikaa, lakini sikai. Nikiamua hata kwenda hapa baa, si ndio? Sawa, nikakaa pale nikaagiza mtori wangu pale au makongoro nikanywa vizuri, si sawa tu? Ni dhambi? Sio dhambi, lakini kwenye engo za utumishi unaharibika, unaharibika ule. Haleluya! Kuna vitu si dhambi, lakini vinaharibu nini? Wito. Enendeni. Hebu tuwe mfano mmoja, mtanielewa vizuri hapa. Tuwe mfano mmoja hapo kwenye ndoa, matendo ya ndoa, sawa. Tendo la ndoa likifanywa kwenye ndoa sio dhambi, si ndio? Tendo hilo hilo likifanywa pakiwa hakuna ndoa, unaambiwa nini? Yaani jambo hili likifanyika hapa sio dhambi, likifanywa hapa ni dhambi. Shida ni nini? Shida sio hilo tendo, shida ni watu. Unaelewa vizuri? Yaani jamani, kama tendo hili ni baya, watu watakiwa wafanye wasilishiriki, si ndio? Yaani ukiambiwa hivi, hii ni sumu ya panya, si ndio? Hahitaji tu kwamba sumu hii nikiinywa hapa nitakufa au hapa sitakufa. Uinywe sebleni, uinywe Ikulu, utakufa tu, si ndio? Sasa mbona hili tendo huku unaambiwa ni dhambi, huku si dhambi? Maana yake tendo hili haina shida, shida ina watu, shida ina watu, kwa sababu watu wana spiriti, watu wana nguvu ndani yao, wana spiriti ndani yao. Kwa hiyo niongee vizuri kabisa kabisa, inawezekana hata hili tendo hujalifanya, ile tu umeanza mahusiano na mtu ambaye ana nguvu za giza, mambo yako hapo hapo yanaweza kuharibika. Ukijumlishia na tendo, ndo tayari umeingizia nguvu vizuri. Kwa hiyo issue sio nini tendo, mtu, shida ni mtu amebeba roho gani ndani yake. Ah, nyewe mnajua kwa sababu pia ninyi mna historia ya makabila. Kuna baadhi ya wazee, watu wazima wanakwenda kutembea na binti vidogo. Umeona eh? Kaangalia yule binti mdogo ambaye ametembea na mzee, yule binti anakuwa mzee, mzee anakuwa nani? Kijana. Hamjaona hicho kitu? Kwa sababu gani? Mambo ndio ni changing inakwenda hapo. Ah, unajua hapa tena, ngoja niseme kwa wazee wa kiume, umri hata unapozidi kwenda, hata zile nguvu za kiume unafanyaje, zinapunguaga. Maana kuna watu hapa tunasema, unajua mambo ya kisayansi, wenye bidii sana ni si vijana, ni vijana wasiokuwa na bidii si wazee. Mbona anaenda kwa huyu binti huku, Tena sasa anaenda kule akiwa hana nguvu za kiume, lakini akitoka pale amehuishwa, amechukua nyota, anaanza kung'aa. Alafu njoo sasa angalia yule binti anatembea na mzee, uone nyota inapotea. Kabinti kana miaka 20, kaangalia utafikiria kana miaka 40, lakini angalia kuchanganya nini wanaume, ametembea hapa, amepuyanga pale, kapuyanga kule, ting ting ting, amekuwa ngoma ya asili. Eh, unakuwaje ngoma? Ndio maana watu wanaojiheshimu hata mambo ya matunda ndoa haya, hukuti mtu anafanya ovyo ovyo tu, ting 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 ting, umerundika huku ting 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 ting, toka huku pum pum pum, toka huku pum pum. Wewe mtu gani wewe? Mtu gani wewe? Mimi nawasaidia, mimi nawasaidia, nawaambia ukweli, sababu issue sio nini, sio tendo, spirit, roho unayoichukua, roho unayoichukua. Si kwamba eti wengine sio wanaume, hatuoni wasichana wazuri, tunawaona, tunawaona mabinti warembo, tunawaona. Kwa nini hatuendi huko? Tumetulia nyumbani, kwa nini hatuendi? Na si kwamba eti haya, wewe kuwa ngoma ya asili utajua mwenyewe, ila mimi nasaidia tu. Kuna wengine tangu tu wameanza mahusiano, jamii yao imewakataa, kwa sababu yule ambaye wameanza naye mahusiano amekuja na nguvu za giza. Hebu niache, hebu niache nisongee sana hapo, lakini ninachowaambia mfano wa mwisho, angalieni taifa la Marekani likoje, likoje? Limeharibika eh? Limeanzia wapi? Kwenye ndoa hapo, si ndio? Limeanzia hapo kwenye ndoa hapo. Taifa lolote ambalo halidhibiti matendo ya ndoa haya, lihesabie tu, lihesabie, lihesabie tu, utaona. Taifa lolote au jamii yoyote ambayo haina mfumo au elimu ya kudhibiti haya matunda ya ndoa haya, hesabu, hesabu, hiyo jamii inaharibika. Ah, yaani uchafu uchafu, yani takataka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya nayafundisha ili na wewe fanyaje, uelimike, uelimike. Bwana asifiwe sana. Ngoja nitoe ushuhuda wangu binafsi wa mwaka 2012. Nilikuwa bado sijaoa, toka Arusha vizuri hapa, nimejaa na nguvu za Mungu. Ah, no, 2010 nafikiri. Nitoka hapa nikaenda kule Dar kule, toka vizuri hapa, nimejaa na nguvu za Mungu za safina hapa, ni muombaji mzuri kweli. Kaenda zangu kule huko Dar kusoma huko, nikaenda nikaanza mahusiano, maisha iliharibika, iliharibika na ajira kabisa nikapata mahali pazuri tu, mshahara wangu mzuri unanitosha kabisa, lakini ukiniangalia utafikiria mtu ambaye sio. Maisha iliharibika, mahusiano yale kuyatoka ilinichukua miaka 2. Jaribu kutoka wapi, unashindwa toka wapi? Natoka lakini moyo uko wapi? Upo kule. Ah, nasahau, namsahau, nasahau. Na sasa umekumbuka, umeenda, nafsi mfanyaje? Imeshikwa. Niliteseka. Siku ambayo nilifanikiwa kutoka tangu siku hiyo akili kichwani, akili kaingia kichwani kwamba siingii mahusiano kijingajinga, na hata nikiyaingia nitafanya auditing nini, ni tathmini eh? Tathmini kwanza, yaani siangalii wewe ni mrembo kiasi gani, siangalii unavuta kiasi gani, tathmini kwanza niifanye. Bwana asifiwe sana. Eh, wengine hapa kabisa nyinyi ni wazazi, si ndio? Eh? Mna binti zenu na vijana wenu. Naongea haya ni ya vijana, lakini sasa nyinyi myachukue kama nini, kama elimu, mkafundishe nini mabinti zenu, mkawafundishe.
Mkawafundisha. Unajua mwingine hapa naongea tayari, wengine hapa ni wazee, watu wazima tayari mmeshavuka hizi, tayari mko 60 na kuendelea, 60 na kuendelea huko. Lakini vijana hawa kuanzia mwaka wa 50 kuja mpaka 30 hapa, hapo ndo pana balaa. Na mara nyingi baraka ya mwanadamu huwa inaanzia mwaka wa 30 mpaka 50, iko hapo. Mara nyingi huwa iko hapo, na hasa 30 mpaka 40 hapo hivi misingi huwa inaanzia hapo. Sasa binti yako usimjenge vizuri, usimjenge vizuri, au kijana wako usimjenge vizuri kielimu hapa, utaona tu. Bwana asifiwe sana. Nasemaga siku zote, chagua nini? Mahusiano. Chagua, usiangalie haya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya, tumalizie hili moja hapo, tumalizie hili moja la baraka. Hebu malizia hili nani, Kumbukumbu la Torati 30 nafikiri 19, mstari ambao mara nyingi huwa na usoma.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu. Ndio
Basi chagua uzima ili uwe hai.
huu mstari kila siku huwa na usoma. Na hata juzi kuna mwanangu mmoja aliniuliza, akaniambia hivi, mtumishi, hivi kila kitu si mpango wa Mungu? Nikamwambia hapana, mpango wa Mungu ameshapanga kwenye hayo manne kwamba kuna mambo ya uzima, ya baraka, ya laana na ya nini na ya mauti. Yaani ndo mpango wa Mungu uko hapo. Kwa mwanadamu, wewe kazi yako ni hii moja, ni kuchagua tu, kuchagua tu. Yaani sisi wanadamu Mungu ametupa kila kitu kipo, ni kuchagua tu, ila kwenye kila kitu kuna vya uzima, vya baraka, laana, mauti. Sawa, kuchagua tu, yaani ni kuchagua tu basi. Ukichagua vibaya, maisha yako yanakuwa ni ya nini? Ya laana. Ukichagua vibaya, maisha yako yanakuwa ni ya mauti, mateso. Lakini Mungu ameshauri chagua vya nini? Vya uzima. Hiyo ipo kila mahali, kwenye ndoa, familia, jamii, uchumi, pesa, afya, mali, kila kitu unachagua. Mimi niko hapa mbele leo hii ninakushauri uchague ya uzima. Ndio haya nafundisha hapa kwamba ndugu yangu, njoo pita njia hii hapa. Ukaona mtumishi anazingua, achana naye huyu. Maanake tayari ile njia umefanyaje? Umeiacha, umechukua njia nyingine, sijui ni ya laana au ni ya mauti. Na ni bora uje kwenye baraka kuliko uende kwenye mauti. Ni mbaya, ni mbaya sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Okay, nimalizie moja ya mwisho kuhusu Biblia hii. Kila kitu sikipo hapa eh? Lakini pia kuna jinsi ya hii Biblia kuisoma ili uelewe. Pia ni elimu. Ndio maana kama pia haujaelimishwa jinsi ya kusoma Biblia hii, utasoma na pia hautaelewa. Sawa sawa eh? Kwa mfano, Biblia hii ina migawanyiko yake. Kwa mfano Agano la Kale iko na makundi kama manne hivi. Kuna vitabu vya sheria, historia, nabii wakubwa na wadogo, alafu kuna vitabu vya historia viko pale. Kwa hiyo vitabu vya sheria viko vingapi? Viko vitano: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu ya Torati. Kwa hiyo sheria zote za ulimwengu Mungu ameshaziweka wapi? Kwenye zile big five zile, kwenye vitabu vya sheria viko pale. Na mwanadamu anaishi kwa nini? Kwa sheria, sawa eh? Ndio maana mimi leo hii nataka nijue sheria za Mungu nazitoa wapi? Naingia kwenye vitabu vitano hivi, naanza Mwanzo, naenda Kutoka, Malawi, hivyo. Nanisikia vizuri? Ndio jinsi ya kusoma Biblia, sio kama kitabu. Kwani mimi hii Biblia naielewaje? Najua labda leo nataka niongee na watu hapa, Kuhusu habari za kisheria, na kuja kwenye nini, vitabu hivi. Au unaona mimi maisha yangu nafikiri kuna mahali nimekosea, nirekebishie wapi? Nakuja na nasoma huko, naelewa, nachukua hatua, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Unanisikia vizuri? Hii ni elimu. Biblia hii ni elimu. Kuna mambo ya kinabii. Biblia pia imesema vitabu vya manabii wakubwa na wadogo, kwa maana wakina Isaya, wakina Yeremia, wale zile chapter ambazo ni kubwa ndio manabii wakubwa, zile ndogo ndio manabii wadogo. Sasa naangalia jinsi ya kutembea kwenye unabii, hiyo elimu naitoa wapi? Naenda kuwasoma hawa jamaa, wameishije wao, wameongea nini? Naeleweka vizuri eh? Yaani kila kitu duniani kipo, kipo tena, kipo kwenye Biblia hapa. Ni wewe tu, ni wewe tu. Anyway, muda umeshaenda, naomba tu leo niache. Kuna siku nitafundisha vizuri hapo kuhusu jinsi ya Biblia kuisoma. Nitafundisha maana watu wajui wanakosea. Naomba leo taomba vitu hivi vitatu: giza, upumbavu, mateso vitoke kwenye nchi yetu, familia yako, jamii, ndoa. Sawa sawa. Wakati mwingine wewe sio mjinga wala sio mpumbavu, ila kuna mjinga mmoja ndo anakuzuia. Wakati mwingine wewe una shida, ila kuna mjinga tu mmoja amekaa kwenye engo fulani, anazuia kweli, anatia watu giza. Bwana ashughulike leo, aondoe. Lakini pia Bwana akupe ufahamu jinsi ya kushika mafanikio, sawa eh? Maana pia tatizo sio kufanikiwa, kudumu. Ishu sio kuwa na ndoa, kudumu. Kudumu ndo mziki. Ishu sio kufunga ndoa, kukaa hapo, kukaa hapo. Ishu sio kuwa na hela, utakuwa na hela, kuendelea kuzishika miaka yote, hiyo ndio shughuli. Ishu sio kuwa na afya, kukaa na afya muda mrefu. Naomba usimame, sema nakataa giza kwa jina la Yesu. Ninakataa giza kwa jina la Yesu. Nakataa giza kwenye familia yangu, kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu. Nalikataa giza kwa jina la Yesu. Ewe giza, toweka kwa jina la Yesu. Sema vizuri, nakataa ujinga kwenye nchi yangu kwa jina la Yesu. Nakataa ujinga kwenye uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nakataa ujinga kwenye afya yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema sitakuwa mjinga kwa damu ya Yesu, wala hakuna mtu atakayenifanya mjinga kwa jina la Yesu. Hebu kemea, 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 kila mmoja kataa, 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 fukuza, kataa, fukuza, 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 fukuza. Nakataa, nakataa, nakataa kila aina ya giza, kila aina ya giza, kila giza, kila ujinga kwenye uchumi, nakataa, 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 naondoa ujinga katika nchi, na ukataa na nauondoa, nakataa na nauondoa, naondoa, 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 naondoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa na naondoa, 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 naondoa. Giza toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa, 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 nakataa katika jina la Yesu Kristo. Kila giza ambalo limeshika uchumi litoweke kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa mateso, nakataa mateso kwa jina la Yesu. Kila aina ya utesekaji ninaukataa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, kila mmoja endelea kuomba. Kataa kuteseka, kataa mateso, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa kila aina ya utesekaji, na ukataa, na ukataa, nakataa, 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 nakataa Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa leo, nakataa nyumbani kwangu, nakataa kanisani, nakataa kwenye nchi, kwenye mtaa, ninakataa, nakataa, nakataa, nakataa kila roho ya kuteswa, roho ya kuteswa, kuteseka, naikataa, naikataa kwa watoto wangu, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana, naomba unifundishe yale nisiyoyajua. Bwana nifundishe, nifundishe Yesu kuwa na uchumi, kuwa na afya, kuwa na uzima, kuwa na baraka. Nifundishe Yesu, nifundishe Bwana. Hebu omba, omba kila mmoja hapo ulipo, Bwana akufundishe tu, Bwana akufundishe yale ambayo hauyajui. Bwana akufundishe, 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 akufundishe katika jina la Yesu. Bwana nifundishe, Bwana nifundishe, Bwana tufundishe, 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 tufundishe mtaani, tufundishe, tufundishe, tufundishe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Bwana tufundishe, tufundishe katika uchumi, katika fedha, tufundishe, tufundishe Bwana uaminifu, tufundishe heshima, tufundishe Bwana uchumi, fedha, afya, tufundishe upako, tufundishe Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kaa kimya niombe. Baba Mtakatifu, tunaomba kwa ajili ya ulinzi kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu kijana. Bwana Yesu, naomba ulinzi wako sasa, ulinzi wako Bwana ukatembee sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Ulinzi kwenye familia, ulinzi kwa watoto, ulinzi wa kanisa, ulinzi wa mitaa yetu, ulinzi wa nchi yetu ya Tanzania. Bwana ukailinde, Bwana ukailinde. Bwana tuepushe na kila mabaya. Bwana Yesu, tuepushe na kila mipango ya ibilisi inayopangwa. Bwana utuepushe sasa. Bwana tupe amani, tupe upendo. Bwana tupe kutakiana amani. Bwana tujalie mioyo ya kupendana, ya kujaliana kwa jina la Yesu. Masha kantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja anyoshe mkono kwenye anga. Naona kuna kama pepo lipo kwenye anga la nchi, kwenye anga la nchi. Naona kuna kama pepo limekaa hivi linamwaga giza kwenye nchi. Hebu nyoshea kwenye anga, sema wewe mkuu wa anga, wewe mkuu wa anga unayemwaga giza juu ya nchi, sema toka, sema toka kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 shughulikia huyu mkuu wa anga. Ndio, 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 rakamanto, ndio, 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 naona anazidi, anazidisha giza. Shaka mama, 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 toka, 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 wewe mkuu wa anga, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 tembea, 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 tembea kwenye anga, namuona ndio, tembea, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naondoa nguvu zako, nachukua nguvu yako sasa, na kuangusha, na kuangusha kwenye ardhi. Anguka, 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 ewe mkuu wa anga, anguka. Mantarabasika shaka mando rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba kesho kila mtu aje na udongo wa pale kwake, uje utaomba, alafu tarudisha. Sawa? Naomba tu kesho uje na udongo wa ardhi na sawa, utaomba. Funga macho yako tena. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu Bwana Mungu uliye hai. Sante Bwana Yesu kwa ukombozi wako. Sante Bwana Yesu kwa uzima wako kwa ajili ya watu wako tulioko hapa Tanzania. Bwana Yesu, naomba uzima wako sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Shika sadaka yako niombe. Kama hukujaliwa, kuna wako mmoja Wakati moyoni, alafu funga macho niombe. Kaa tu chini. Haleluya. Bwana Yesu, ninaomba sasa kwa ajili ya watu wa kwenye audio, watu wa kwenye video na kule YouTube. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya anga lile ambalo wanakaa, wanaishi, anga la pale nyumbani kwake, anga la mtaa wake, anga la nchi yake. Bwana Yesu, naomba sasa ukafanye baraka juu yake, baraka hiyo ya anga ikamfuate, lile giza katika anga, ule ujinga unaoachiliwa na aliyeshikilia anga. Bwana Yesu, naomba sasa ukashughulike, Bwana ukatende, maana Bwana tumechoka, tumechoka mfalme wa amani, tumechoka Bwana Yesu, tumechoka e Yesu na mateso ya ulimwengu huu, tumechoka Baba, tumechoka, na wewe ndio kimbilio letu, na mioyo yetu tunaachilia kwako kwa sadaka hizi. Bwana, naomba leo Bwana ukaonekane sasa. Wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu uletaye furaha, wewe ni Mungu uletaye amani, imani, ulinzi. Bwana, naomba sasa ukatende. Tumechoka na haya marumbano yanayojenga giza juu ya nchi, yanayojenga giza juu ya jamii, familia, ndoa. Bwana ukayaondoe sasa kwa sadaka hizi ambazo leo tunaachilia mahali hapa. Bwana, pokea mioyo yetu sasa, pokea Bwana Yesu, hata yule ambaye hakujaliwa, Bwana mtendee kwenye anga la nyumbani kwake, katika jina la Yesu Kristo. Milango Bwana ukatufungulie milango ya fedha, milango ya uchumi, tusiishi kwenye umasikini, tusiishi kwenye ufukara. Bwana ifungue sasa milango ya fedha. Wengine Bwana, fedha ni kwa ajili ya watoto wao waende shule. Wengine Bwana, fedha ni kwa ajili ya ujenzi. Wengine Bwana, fedha ni kwa ajili ya kazi yako. Bwana Yesu, wengine fedha hizo ni kwa ajili ya utukufu wako. Bwana ukawafungue, Bwana utufungue, ili Bwana tukuinue wewe. Tufungue Bwana, tusio masikini wa fedha, tusio masikini wa fedha. Kwa